Mtazamaji wa Triple Media katika Sport and Entertainment Gossip, kwa stori zote ambazo zinakuwa zimedamshi, na maanisha kule duniani, hapa ndo mahala pake kwa kuzipata, na umbea ule ambao una virutubisho kuanzia A mpaka Z. Mimi naitwa Mish Baby, ni forever katika Instagram yangu, lakini niko na dada wa kizungu.
Lakini pia yuko na Angel V, angel__v, napatikana hivyo Instagram. Lakini bila kusahau tuko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanakuwezesha wewe kupata vitu used ikiwa unataka kuuza ama kununua.
Lakini leo dada wa kizungu amekuja na style ya Justin Bieber. Ameachia nywele natural kidogo hivi.
Unajua juzi alafu nikavaa bonge la koti, nimetoka zangu Marekani juzi, shazoea.
Okay, so cha kufanya ni kusubscribe channel yetu kwa update mbalimbali, interview mbalimbali zote zinapatikana hapa Triple Media. So tunaendelea na story ambazo leo tumekuandalia.
Yes.
Bwana, sakata la watu kuwa wanatembea na mabodyguard bado limeendelea kuwa issue na gumzo hapa mjini.
Yeah.
So Babu Tale amefunguka na kusema kwamba eti Diamond Platnumz anatembea na mabodyguard zaidi ya 11 eti kwa sababu anamiliki vitu vyenye thamani ambavyo vinakuwa amevivaa pindi yuko matembezini na inagharimu shilingi milioni 140. Jamani.
Inawezekana, lakini Diamond si mtu mkubwa na ana hela. Inawezekana.
Hivi tuchukulie tu swala hili la mabodyguard. Umeona rais anatembea na mabodyguard kama Diamond?
Mabodyguard wa rais ni ghali kwa sababu wale ni wanajeshi.
No, sikia sasa nikwambie.
Wanalipwa mishahara mikubwa.
Diamond cha kwanza amemlipizia Harmonize. Harmonize alikuwa na mabodyguard wangapi? 7. Aka minimize, akaongeza nayo akawa 14. Umeona? Na ndio maana Nay wa Mitego alisema kwamba siku hizi mabodyguard imekuwa fashion kutembea nao, sio kwa ajili ya ulinzi bali tu ni kuzurura kama nzi wanafuatilia jalala jipya. Leo limetoka hili wapo, kesho wametoka hili wapo.
Ikiwa unaweza kuwa provide kwa chakula, mishahara na nini, hata wewe mbona ni fresh tu kuwa na mabodyguard, si unatafuta usalama wako.
Sasa kwa tafiti zangu ambazo nimezifanya na kupekecha pekecha na kupekenyua, mabodyguard wanalipwa shilingi 30,000 kwa siku, na siku nzima inaweza ikapita wasipewe hata senti 5. Au mabodyguard ambao mnaona mtu amewajaza msururu kama foleni ya madumu.
Lakini maybe na wenyewe pia wanatafuta kiki, you never know.
Kiki? Mimi nakwambiaje? Hawa watu ambao wanatembea na mabodyguard wao ndo wanataka kiki, kama ni wa Mitego alivyosema. Hivi ashumu mpaka ma video queen wadangaji.
Sometimes kama hivyo mtu anataka kuingia sehemu afa yuko mbavu nini, afu mtoto kama Lini yule pale anaenda kwenye event, bodyguard hana hela. Mtu, yani sio bodyguard ila tu ni mtu mbavu, hana hela. Anamwambia Lini, bwana kama vipi fanya mchongo tuingie wote.
Tuchukulie mfano tukio la Diamond. Alikuwa na msururu wake wa mabodyguard huko nyuma, lakini kajitu tu kakaja kakamkumbatia Diamond. Hao mabodyguard wote nyuma wanafanya nini? Na mabodyguard mbavu kweli kweli.
Unajua nini? Huwezi kujua. Diamond kama unavyojua ni mpenda sifa.
Tafuta kiki.
Mpenda sifa.
Mpenda sifa.
Tunyooshe tu twende straight. Diamond ni mpenda sifa.
Kwa hiyo aliwaambia wale mabodyguard.
Unaweza ukakuta mabodyguard walijaribu kumzuia lakini kama kawaida yake chini chini, mwacheni.
Mimi naona aliwaambia kwamba tukienda hata sehemu hivi watu wanakuja anasema labda tulieni.
Oya, oya, mwacheni. Mwacheni apite.
Ila mimi nasema hivi, nampa big up Nay wa Mitego, maana siku hizi swala la mabodyguard limekuwa ni kero.
Lakini na yeye pia aseme tu ana hela ya kuwalipa mabodyguard basi asitafute kusema oh ni kero.
No, nakumbuka Shilole aliwahi kusema kwamba yeye mlinzi wake ni Mungu na sio bodyguard. Hata ukitembea na mabodyguard, kama mtu anataka kukuzuru, anakuzuru. Imagine Diamond vile alivyokuwa na kale kajitu kamoja kumkumbatia. Kama ana sindano ina sumu, anamdunga tu. Habari imeisha hapo na hakuna faida ya mabodyguard.
Lakini heri nusu shari kuliko shari kamili.
Kwa hiyo kutembea na mabodyguard mzigo alafu kitu kidogo kina.
Ni nusu shari hilo angalau. Huwezi jua baba mwenyewe aliruhusu bwana, wewe mjui yule Mr. Misifa.
Na nyinyi mabodyguard siri zenu tunazo. Ampewi hata hela ambayo ina thamani.
Mjini pagumu mama. Oh, 30,000 hela lakini.
30,000. Tuendelee. Cha kufanya ni kudrop comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza. Je, tunaungana na Nay?
Yeah.
Lakini mimi binafsi yangu namuunga mkono Nay wa Mitego kwa kile.
Mimi namuunga mkono yoyote mwenye mabodyguard.
Na mimi namuunga mkono Nay wa Mitego.
Endeleeni kuwakusanya.
Watu wana fake life.
Endeleeni kuwakusanya mabounce.
Watu wana fake life. Tunaendelea. So story nyingine ambayo inafuata hapa kwenye Sport and Entertainment Gossip, bwana msanii wa comedian almaarufu kama Eriki amefunguka na kusema kwamba yeye hajafa na watu wamemzushia kifo.
Yeah. Yeah. Nimeiona hiyo.
Jamani, hivi imagine unamzushia mtu kwamba amekufa.
Lakini kwa taarifa fupi tu ni kwamba Eriki mwenyewe amesema kwamba kulikuwa na shabiki yake ambaye alikuwa anafanana na yeye. Unajua Eriki siku zote akitoka ta out waga achi kile kichwa wazi. Ila huyo shabiki yake akafuga nywele zile kama yeye na akawa anatembea hadharani.
Yeah.
Sasa yule shabiki yake alikuwa anasafiri, bahati mbaya Mungu akampenda zaidi kwenye treni, akafariki kwenye treni. Sasa alipofariki watu si ndo wakajua ni Eriki bwana.
Na ndio maana mwenyewe akasema hivi, yeye amefanya kazi na watu maarufu sana, kina Shaboko, kina Senga, Lingo, umeona?
Yeah, sure.
Amesema imagine kwamba unapata taarifa kama ile, mfuate mtu ambaye alikuwa naye karibu, muulize.
Afu mimi nilishangaa hajaposti Ringo, hajaposti sijui nani, hamna comedian yoyote aliyeposti.
Eti. Na ndio maana sisi tukasema tukiweke.
Ngoja tuliweke pending.
Sasa hivi tumelivubua kwamba tushapata ukweli, Blaza Eriki hajafa na yupo hai mzima.
Yeah, mwenyewe yuko hai mzima wa
So nyie ambao mnatakaga michango ya watu ambao wamekufa, please tupeni break kwa hili.
Bila kusahau tuko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanaweza kukuwezesha wewe kupata vitu used ikiwa unataka furnitures, unataka si gari, kila kitu used unachokitaka kuuza ama kununua kinapatikana Sell and Buy.
Kinapatikana. So tunaendelea na story nyingine bwana.
Nambari 3.
Baada ya BEKA FLAVOUR kuposti picha ambayo inamuonyesha yeye akisaini mkataba wa Freemason, imekuwa ni tatizo.
Yeah. Yeah. Yes.
Na hili
Hivi ameposti yeye kweli ile au yeye aliwapa tu wale mafeki account wakaposti?
kwa maana yake mwenyewe alizamilia kwamba hiki kitu nataka kitoke. Mimi nasema kuna watu wengine wanamtafutaga Mungu, yani wanatakaga kufa kabla Mungu hajasema nakutaka. Imagine unaenda kutoa siri za, yani siri za watu, japokuwa tunajua kwamba Freemason ni wapo, lakini sio kwa posti ile. Anachokitafuta BEKA FLAVOUR atakipata.
Atakipata. Unajua sio kila kiki ya kuingia kichwa kichwa. Unajua vitu vingine sio vya kuvichezea jamani.
Na ukifuatilia ile alama ile ni ya kweli. Yaani ile alama ni ya kweli.
Hey. Kai download uongo.
Ile alama ni ya kweli. Sasa sijajua na wale watu wanawata.
Kai download yule bwana ana lolote, Freemason atakuwa yeye bwana.
Jamani tuangalie kiki za kufanya. Tuangalie kiki. Na ndio maana Dudu Baya alisema hivi, kama unatafuta kiki, tafuta kiki ambayo ina manufaa.
Freemason una tahama. Freemason gani?
Ile sio kiki.
Mumeona Itamponza.
Yaani ataikosti familia yake.
Itamkosti kwa kweli.
Na sijui kwa aliko ana hali gani.
Ana hali nzuri sikadhamiria. Basi hapo muda si mrefu utasikia ngoma mpya ya Beka Flavour.
Kama naona wale majamaa. Eti jamani, hivi mtu anataka kutoa nyimbo mpaka utoe kiki?
Afu kiki yenyewe sasa ya mauaji.
Na kwa hivi tunavyoongea Freemason wapo kwenye kikao cha BEKA FLAVOUR kwa kile ambacho amekifanya.
Mambo gani? Sisi hatumo lakini tutayapata.
Soon matokeo tutayapata kuhusiana na BEKA FLAVOUR kwa ile post ambayo ameiposti.
Ameipost.
So tuendelee na kitu kingine ambacho leo tumekuandalia, lakini cha kufanya sasa ni kusubscribe channel yetu kwa update mbalimbali na interview mbalimbali, lakini pia ni follow Instagram yangu kama Mish Baby.
Yeah. Yeah. Mbali mbali. Mimi pia utanipata kama angel__v Instagram.
So tunaendelea bwana na kitu kingine.
Yes.
Unajua kuna watu ni wanafiki. Yaani by nature ni wanafiki, wanafiki, wanafiki.
How?
Photographer wa Diamond Platnumz
Yeah.
amesema kwamba kipindi Diamond yuko na Zari, alikuwa Zari anamkera sana, anamwamsha saa 12 ampige picha kwa ajili ya kuposti Instagram. Jamani.
Fresh story yangu hiyo.
Yaani imagine kwamba Diamond angekuwa yuko na Zari, asingeweza kusema.
Kwa hiyo kwa maana kwamba Lukamba ni mnafiki.
Ni mnafiki na ni mbea.
Yeah.
Alafu cha ajabu ni mtoto wa kiume.
Let us go straight.
Mnafiki na ni mbea. Hivi mbona kipindi kile Diamond yuko na Zari hakusema?
Ila waandishi wa habari na sisi nazi tuko vizuri. Unajua watu wamemchokoa chokoa mpaka karopoka.
Ukiona hivyo kitu ni cha ukweli, lakini sio alikuwa anatafuta engo gani ili apate kusema.
Maybe.
Lakini huu ni umbea, sio ukweli.
Ila kaongea ukweli wake. Zari naye alizidi. Zari asubuhi mchana picha, utafikiri ndo chakula.
Kwani si analipwa?
Kitu gani?
Si analipwa?
Analipwa hiyo. Kwa hiyo kaetwa pale akapige picha mke wa bosi.
Mke wa bosi lazima anachokitaka ukifate.
Kapelekwa pale akapige picha za kazi za WCB, sio kazi za mke za wa bosi.
Wewe bosi akisema kitu fulani huwezi ukapinga.
Ukizingatia Mr. Misifa naye anakuaga na vichochoro kibao, ina maana sasa vichochoro vyote vikianza kumuita njoo tupige picha huku.
Ila mimi nasema hivi, Lukamba, kwa kitu ambacho umekifanya, huo ni umbea na ni unafiki uliopitiliza. Zari angekuwa na Diamond mpaka hivi leo, usingeweza kusema.
Asingesema ili asimwage ugali wake.
Kwa nini ukumwambia bwana, bwana mimi kweli napenda kufanya kazi nawe, lakini tupunguze hii speed ya kazi?
Ili sinia la wali lipinduke au?
Kwa hiyo kazi alikuwa anaitaka.
Sasa kumbe.
Na mimi naweza nikasema hiki kitu ambacho anakifanya kwa Tanasha tu nacho soon kitakuja.
Lakini Tanasha apigipigi mipicha ovyo kama mwanadada yule.
Kitakuja tu kwa engo nyingine. Pale tena nyumba ya wanafiki.
You never know, you never know. Ngoja tuache wenyewe tuone.
So tunaendelea na kitu kingine ambacho tupo kwenye kero.
Yeah, Carol.
So leo tunawazungumzia wale watu ambao wanawachokoa chokoa mama wakwe zao, wanawatia dosari kwamba mama wakwe, sijui mama wakwe nzi wa kijani.
Licha hata kuwatia dosari, wengine washaweka dhahania kwamba mama mkwe yoyote ni mkorofi, au pia nao wamo.
Mimi nataka niseme kitu kimoja jamani, kuna mama yako wengine yani unaishi naye kama mamako mzazi. Yani una feel kwamba yale malezi ambayo ungekuwa unayapata kwa mama mkwe hapo. Lakini sasa Tatizo linakuja watu ambao mpo kwenye ndoa, mama mkwe akisema anakuja kwa mwanae, anakuja kuona wajukuu zake, wewe roho juu, utamtafuta mganga Selemani, mganga Alikiba, mganga Abdunani ili tu ukapate kufanya mambo yako.
Mishi, ngoja kwanza nikukatize. Subiri nikukatie. Wewe unaongea hayo kwa sababu hujawahi kuwa na mama mkwe yani officially. Mimi najua labda una mama mkwe wa boyfriend, lakini mama mkwe officially hujawahi. Sasa subiri nikwambie kitu kimoja.
Amna.
Unajua nini? Hata mimi na mtoto wa kiume unajua eh. Sasa yule mtoto mimi nampenda sana. Akikuwa yule mtoto mimi nategemea aje anitunze. Sasa mwisho wa siku naona anamnunulia mkewe mawigi ya 200,000 mama. Anamnunulia nguo bei ghali, mimi huku nyumbani viroba vya unga haviji, nitaacha kukuchukia.
Sasa subiri nikwambie. Subiri nikwambie. Kuna muda wa mama, kuna muda wa mke, kuna muda wa mtoto.
Sasa yeah.
Tatizo ambalo linakuja kwa wanawake, muda ambao mwanaume anataka kuspendi na mama yake, wewe tayari unaota mapembe juu kama ngamia mgeni.
Yeah. Muda ambao mama mkwe
Mama mkwe anahitaji kuspendi na mwanae, wewe mke mtu hutaki, kwa nini ukatae?
yeah. Sasa si ndo kero zinaanzia hapo, mnaanza kusema mama mkwe mbaya.
Ndio unaanza kusema mama mkwe mbaya wakati kila mtu ana muda wake, wewe una muda wako. Ashumu kwamba mama mkwe ametoka kijijini anakuja mjini kwa mwanae. Kila siku wewe uko na mume wako, kila siku unakaa na mume wako na unakula, unatoka sehemu unayoitaka.
Position yako ni ipi hapa?
Lakini mama mkwe akija,
Position yako ni ipi? Yaani mama mkwe ndio mkorofi ama mkwe ndio mkorofi?
mkwe ndio wanakuwa, mkamwana ndio anakuwaga wakorofi kuwatia dosari mama zao wako.
Mkamwana.
Yaani akija tu tayari nzi kashaingia nyumbani kwake, anaanza visa, anamuuliza mume wake, kwani mamako anaondoka lini? Wewe una matatizo.
Lakini hao wote inategemeaga hapa. Huenda mama mkwe akawa anaanzisha visa ama mke akawa anaanzisha visa.
Hapana, wa mama wako wa design hiyo walishaondokaga enzi zile na zaidi ya mini dada waliondoka.
We, subiri, ndoa yako sisuni.
Choko choko mnazitaka nyinyi na ndio maana wanakuwa hivyo.
Ndoa yako sisuni. Ndoa yako suni na wewe utajionea, subiri uingie.
Tuchukulie tu mfano mzuri. Ukiwa unamrespect mama mkwe kama mamako mzazi, unamwachia mmeo muda kuspendi na mamake na wewe una muda wako. Hayo yote yaweza yakatokea, lakini shida inakuja.
Yaani mama wako wengi wanaonaga kama watoto wao wanachunwa sana na zile hela labda zingewafaa wao.
So hapana.
Mimi nakwambia ndo kero, kisa cha ugomvi kinaanziaga hapo.
Sio hivyo. Mimi naamini kabisa 90% watu ambao wameolewa wako kwenye ndoa ndio huaga chokochoko za mama wako kutiwa dosari kwamba hawafai. Na wengine tena nenda mpaka kwa mganga, tena mamake mzazi anampigia simu, huyo mkwe yako yupo? Shoga yangu ndio ufanye uende kwa huyo mganga, sijakaleta madudu yake kuyaleta hapo yakawazuru wewe na mmeo na familia yako. Jamani.
Hayo ni mawazo ya Mishi na mawazo ya kwangu umeyasikia. Hebu fanya ku drop comment yako hapo afu tuambie, je, mama mkwe au mkamwana nani anayeanzishaga fujo na ukorofi?
Mimi nasema mkamwana ndo anakuwaga ana matatizo.
Mimi nasema mama mkwe wa mama wakwe wanazinguaga sana, sio kidogo.
Comment hapo ndo ita direct kwamba ni mama mkwe au mkamwana.
Comment tutasoma comment afu tutapima.
So kuanzia hapa tuseme sisi tumemaliza bila kuwashukuru Sell and Buy, tutakuwa hatujafanya kitu kizuri.
Tutakuwa tujatendea haki ya.
So Sell and Buy ni watu ambao wanahusika na kuuza na kununua vitu ambavyo ni used.
Vitu used.
Big up sana kwa Sell and Buy. Lakini mimi naitwa Mish Baby.
Hata kama una mume used unaweza ukamleta.
Ah we, hamna nataka kitu used. Mimi naitwa kitu used kwa mwanaume.
Tena.
We, mambo yatakudamshi kama hivi used wanavitaka.
Aha, okay. Sawa, tuendelee.
Mimi naitwa Mish Baby, ni follow katika Instagram yangu.
Lakini pia mimi ni angel__v, unaweza ukanipata hivyo Instagram.
Subscribe channel yetu kwa umbea, update mbalimbali na interview mbalimbali.
Yeah. Bye.